Christina Mwagala, hongera kwa mchezo wa leo. Umepata matokeo alama zote tatu mbele ya Coastal Union, ni mchezo wa kwanza katika duru la kwanza. Umepokea vipi ushindi huu?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu ambacho ametupatia siku ya leo, lakini pia kipekee zaidi tunawapongeza wachezaji pamoja na benchi la ufundi kwa kuandaa vizuri mechi ya leo, kwa sababu tulisema kwamba tunakwenda katika duru ya pili, tunakwenda kuanza kwa kishindo. Hatukuwa bora katika duru ya kwanza, lakini sio bora pase kwa baadhi ya michezo ile ambayo michezo ya mwisho kabisa kwenda kumaliza. Sasa tukajipanga tukasema kwamba mechi ya michuano ya kombe la Azam Sports Federation tuitumie kama indicator au tuitumie kama njia nzuri ambayo itawaweka wachezaji kuwarudisha katika hali ya morali. Hata ungelikuwa ni wewe, mechi ya kwanza unapata sare, mnamaliza mzunguko, mnapata sare, mnamaliza mzunguko ambao hamkufikia yale malengo ambayo mlikuwa mnaweka. So obvious lazima kidogo unaweza ukawa una hali ya kujiuliza maswali, lakini niwapongeze tena wachezaji wetu kwa sababu ni wachezaji ambao ni strong, wamekuwa wako tayari kupokea kila kitu. Mtu atazungumza hiki, huyu atazungumza kile, lakini wako tayari kupokea na wanachukua kile ambacho wanakipata kutoka kwa watu kama sehemu ya changamoto ya kujiweka vizuri katika mechi inayokuja ambayo sasa ndio ya leo, duru ya kwanza, duru ya pili. Tumeanza na ushindi. Ni timu ambayo tulipoteza wakati tukiwa Shambra Bed, lakini leo pia tumelipiza kisasi kwa goli lile lile moja ambalo litufunga, isipokuwa wao walitufunga kwa mkwaju wa penalti. Sisi tumefunga kwa goli ambalo ni la kiufundi, goli ambalo lilikuwa ni strong, ni goli ambalo kila mtu anaweza akalichukua na akaenda kuombea mkopo.
Ili goli ambalo amefunga George Makanga.
George Makanga kila mtu huwa anamjua, anajua kabisa kwamba katika michezo iliyopita nini ambacho alichokifanya. Ukitaka kusema George Makanga muulize Simba, ukitaka kusema George Makanga muulize Mtibwa, ukitaka kusema George Makanga waulize Azam, ukitaka kusema George Makanga waulize Ruvu Shooting.
Wanamjua.
Yani ni timu ambazo wakisikia jina George Makanga, yani wao wenyewe huwa wanapata vibration, wanapata, yani nadhani wakati walivyoona line up wakaona kuna George Makanga na hisi, kwa sababu Mgunda alitoka Coast. So obvious lazima watakuwa walimpigia Mgunda akamwambia, bwana Mgunda, hebu tuambie George Makanga wakati anakufunga lile goli pale Taifa, kulikuwa kuna kitu gani ambacho ulikwenda kujifunza au ambacho ulikwenda kukipa experience, na wakati huo sisi tunakwenda katika mechi nyingine ambayo inakuja.
Mwalimu, msemaji, kwa hapana shaka baada ya duru la kwanza kutamatika lazima kuna ripoti ya mwalimu huwa inakuja kwa uongozi ya nusu msimu, na hapana shaka kwa sababu naelekea kwenye dirisha dogo, lazima kuna nyongeza ambayo mwalimu anaweza kuhitaji. Unaweza kutujuza pengine ripoti ya mwalimu inazungumza nini na kama kuna nyongeza ni katika sehemu gani?
Ripoti tulipata kwa sababu baada ya kumalizika kwa duru ya kwanza tulikaa kikao cha benchi la ufundi pamoja na management kufanya tathmini ya kuangalia kwamba duru ya kwanza tumemaliza, so far tumemaliza katika namna gani, yale malengo ambayo tulijiwekea hatukuyafikia kwa asilimia kubwa. Lengo lilikuwa ni kwamba tutakapokwenda kumaliza duru ya kwanza tumalize at least kuanzia kwenye nafasi ya 3 mpaka ya 4, yani tusivuke hizo nafasi. Lakini imekuwa tofauti, tumemaliza katika nafasi ya 10. Sasa katika mchakato ambao tulikaa, kocha tulipokea mapendekezo ambayo pia yanahitaji kufanyiwa kazi, kwa maana kwamba ya kuongeza wachezaji ambao kocha alipendekeza. Lakini kwa sasa hatuwezi tukasema kwamba ni maeneo gani ambayo exactly kocha alielekeza, ingawaje katika ripoti amezungumza, lakini kwenye public hatuwezi tukasema kwa sababu huu ni utaratibu wa KMC kwamba katika siku zote ambazo huwa tunafanyaga usajili, dirisha dogo au dirisha kubwa, hatujawahi kusajili kwa sababu ya mitandao, hatujawahi kusajili kwa sababu wewe umetuuliza mnamsajili nani, hatujawahi kusajili kwa sababu Mpenja mmesema kwamba mnataka kwenda kumsajili mtu fulani. Kwa hiyo tusubiri, dirisha la usajili leo limefunguliwa leo tarehe 15. Nadhani tuna room hapa mpaka Januari. Wachezaji ambao watasajiliwa basi wote tutaweka hadhara na kila Mtanzania atamjua, hata wewe Latifa pia utajua nani ambao KMC wamemsajili.
Sawa, baada ya Coastal Union anaifuata sasa ni Polisi Tanzania. Baada ya Polisi Tanzania anaifuata ni Simba Sports Club kule kanda ya Ziwa. Unawaambia nini mara baada ya ushindi wa leo?
Kwa sasa hatuwezi tukafocus na mechi ya tarehe 26 kwa sababu mechi inayokuja tunakwenda kucheza tarehe ngapi? Tarehe 22. Kwa hiyo hatuwezi tukaizungumzia mechi ya tarehe 26 wakati leo ni tarehe 15 kwa sababu ni mechi yenye ushindani, lakini sio mechi ambayo labda inatupa hofu, kwa sababu wakiwa wao nyumbani tulisare 2-2, Tena ile ilikuwa ni kwa bahati mbaya, yani nadhani wao wenyewe pia hawakutarajia. Kwa hiyo tunajua kwamba tuna mechi tarehe 26 dhidi ya Simba, lakini tunaiweka kiporo, tunajiandaa na mchezo dhidi ya Polisi Tanzania kwa sababu tunahitaji pointi 3 za kwao. Ukiangalia katika duru ya kwanza tulisare 2-2 pale katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Kwa hiyo kama wamekuja nyumbani, ina maana kwamba ni tunasema kwamba mbuzi anakwenda kufia kwa muuza supu. Tunahitaji kanda ile inaitwa kanda ya kaskazini, ile ni kanda ya kaskazini. Kaskazini duru ya kwanza tulirudi na pointi 1. Sasa hivi kaskazini tunazihitaji, tushachukua pointi 3 za mdogo wake, sasa tunakwenda tunazitafuta tena pointi 3 za kaka mtu ambaye tutakutana naye tena siku ya Alhamisi hapa hapa kwenye uwanja wa Machinjio. Asante na shukrani.